Ni siku nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu Hamasa na Simulizi, tunakutana mahali hapa Hamasa na Simulizi, chaneli yako pendwa, na leo hii nakuletea sehemu ya saba ya simulizi inayokwenda kwa jina la Biashara Chafu, na hii ni sehemu ya saba, muuaji anayetazamwa vibaya. Jioni ilianza kuingia taratibu jijini Dar es Salaam. Mawingu mazito yalifunika anga, kana kwamba yalikuwa yanatabiri tukio baya lililokuwa linakaribia kutokea. Ndani ya gari jeusi lililokuwa limeegeshwa mita 50 kutoka nyumbani kwa Bi Rehema, mwanaume aliyekuwa amenasa mazungumzo yote alishusha simu yake. Bosi, wamejua kuhusu Joseph Mloe. Sauti ya upande wa pili haikuonyesha hofu. Na Neema yupo na mama yake Victor. Kimya kilitawala kwa sekunde chache. Kisha sauti ile ikasema, usimdhuru Neema. Kwa nini? Bado anatuhitaji. Na yule mama? Safari hii jibu lilikuja bila kusita. Malizeni kazi. Mwanaume huyo akakata simu polepole. Akafungua drawer ndogo ya gari. Ndani kulikuwa na bastola yenye kifaa cha kuzuia sauti. Akaivuta taratibu, kisha akashuka garini. Ndani ya nyumba, Neema alikuwa bado anaendelea kuzungumza na Bi Rehema. Kuna mtu mwingine aliyekuwa pamoja na mume wako siku ile? Bi Rehema akatikisa kichwa. Sikuwaona, lakini kabla hajafa aliniambia nimlinde Victor. Neema akaandika kila neno kwenye daftari lake. Alikuwa amepata ushahidi mkubwa kuliko wote tangu aanze uchunguzi. Hakujua kuwa hatari ilikuwa tayari imefika mlangoni. Gong, gong, gong. Mlango ukagongwa. Bi Rehema akasimama. Labda ni jirani. Neema alihisi kitu moyoni. Subiri, alisema. Lazima niangalie kwanza. Akasogea dirishani na kuchungulia nje. Hakukuwa na mtu, lakini mlango ukagongwa tena. Safari hii kwa nguvu zaidi. Go, go, go. Wakati huo, katika maficho ya Salim, Salim alikuwa ameketi peke yake ofisini. Victor akaingia. Bosi, umeniita? Salim akatikisa kichwa. Ndiyo. Nataka nikwambie jambo. Victor akakaa. Salim akavuta pumzi ndefu. Umefanya kazi nzuri tangu ujiunge nasi. Asante, Victor alijibu. Lakini sasa kuna hatua nyingine. Victor akasikiliza kwa makini. Nataka uwe mmoja wa viongozi wa mtandao. Victor akashtuka. Mimi? Akauliza kwa hamaki. Ndiyo, wewe. Lakini hakuna lakini. Salim akamwahi kwa kumkata kauli. Kuanzia leo utaanza kujua siri ambazo hata Juma hazijui. Victor akabaki kimya. Hakuwa amewahi kufikiria kuwa angeaminiwa kiasi hicho. Lakini ndani ya moyo wake bado kulikuwa na swali lile lile. Je, Salim ndiye aliyemuua baba yangu? Ghafla simu ya Salim ikaita. Alipopokea uso wake ukabadilika. Nini? Akasimama haraka. Yuko wapi? Victor akajaribu kusikiliza. Baada ya simu kukatika, Salim alimgeukia. Kuna tatizo?
Ni nini? Nyumba ya mama yako imezingirwa. Victor aliruka kutoka kwenye kiti. Na nani? Hatuna uhakika, lakini lazima tuwahi. Dakika 20 baadaye, gari la Salim lilisimama kwa kishindo mbele ya nyumba ya Bi Rehema, lakini walichelewa. Dirisha lilikuwa limevunjika, mlango ulikuwa wazi. Victor alikimbia ndani. Mama! Hakuna aliyejibu. Sebule ilikuwa imevurugwa, viti vilikuwa vimeanguka, kulikuwa na alama za mapambano. Victor akaendelea kukimbia hadi chumbani. Alimkuta Bi Rehema akiwa amelala sakafuni. Alikuwa bado hai, lakini alikuwa amejeruhiwa vibaya. Mama! Bi Rehema akafumbua macho kwa shida. Victor, nipo mama. Usimwamini. Bi Rehema akashindwa kuendelea kuzungumza. Mama, usimwamini nani? Kwa nguvu zake za mwisho akanyoosha kidole kuelekea mlango. Kisha akanong'ona jina moja tu, Modest. Mkono wake ukaanguka, macho yake yakafumba. Victor alipiga kelele kwa maumivu. La! Neema aliyekuwa amejificha nyuma ya kabati alitoka akiwa anatetemeka. Alikuwa amenusurika kwa kujificha sekunde chache kabla mshambuliaji kuingia. Alimtazama Victor akilia. Kwa mara ya kwanza hakumwona kama mhalifu. Alimwona kama mtoto aliyempoteza mzazi wake. Lakini jambo ambalo hakuna ambaye alilijua ni kwamba juu ya paa la nyumba hiyo Modest alikuwa amesimama akiwaangalia. Akatabasamu pole pole, kisha akatoweka gizani. Modest ni nani hasa? Tunakwenda mapumziko, tukirejea tutamfahamu kwa undani hapa hapa Hamasa na Simulizi. Usiku ulikuwa umetanda juu ya jiji la Dar es Salaam. Nje ya nyumba ya Bi Rehema, magari ya polisi na gari la wagonjwa yalikuwa yamejaa. Taa za dharura zilimulika eneo lote, huku majirani wakikusanyika kwa hofu, wakijaribu kuelewa kilichotokea. Victor Mloe alikuwa amepiga magoti pembeni ya mwili wa mama yake. Machozi yalikuwa yakimtiririka bila kujizuia. Hakuamini alichokuwa anakiona. Ndani ya siku chache tu maisha yake yalikuwa yamegeuka kabisa. Kwanza aligundua kuwa baba yake huenda hakufa kwa ajali. Sasa mama yake alikuwa ameuawa mbele ya macho yake. Juma Chuma akasogea polepole. Victor. Lakini Victor hakujibu. Aliendelea kuutazama mwili wa mama yake. Salim naye alisimama kimya. Uso wake haukuonyesha hisia zozote. Baada ya dakika kadhaa alisema kwa sauti nzito, "Twendeni." Victor akainua macho. Niende wapi? Hapa si salama tena. Victor akasimama ghafla. Nataka kujua ni nani aliyefanya hivi. Salim akamwangalia kwa makini. Nami nataka kujua. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na jambo ambalo hakumwambia Victor. Alikuwa analijua jina lililotajwa na Bi Rehema kabla hajafa.
Modest na jina hilo lilikuwa limemfanya hata yeye apatwe na hofu. Wakati huo huo, ndani ya jengo la zamani lililotelekezwa pembezoni mwa bahari, Modest alikuwa ameketi mbele ya meza ya mbao. Mbele yake kulikuwa na glasi ya kahawa isiyoguswa. Mlango ukafunguliwa. Aliingia mwanaume aliyevaa koti refu jeusi. "Kazi imekamilika," mwanaume huyo aliongea. Modest hakujibu. Victor amesikia jina lako." Bado hakusema chochote. Mwanaume huyo akauliza, "Je, huu ndio muda wa kumwondoa?" Modest akatikisa kichwa. "Hapana, bado. Bado hajafika mahali ninapotaka afike." Mwanaume huyo akakunja uso. "Kwa nini unamlinda?" Modest akatabasamu kwa mara ya kwanza. "Kuna deni ambalo bado sijalilipa." Asubuhi iliyofuata, Neema alikuwa ofisini kwake akichunguza picha zilizopimwa nyumbani kwa Bi Rehema. Neema alikuwa ofisini kwake akichunguza picha zilizopigwa nyumbani kwa Bi Rehema. Kulikuwa na kitu kilichomvutia. Kwenye kioo kilichovunjika aliona kivuli cha mtu. Akaikuza picha. Kevin akasogea. "Unaona nini?" Kevin aliuliza. Neema akavuta pumzi. "Huyu si mtu wa kawaida." "Kwa nini?" "Angalia mkono wake." Kevin akaangalia kwa makini. Kidole cha kati cha mtu huyo kilikuwa na pete yenye alama ya tai aliyefungua mabawa yake. Neema akakumbuka. "Nimewahi kuiona alama hii. Wapi?" Kevin aliuliza swali. "Kwenye faili la zamani la uhalifu ambao lilifungwa miaka 20 iliyopita. Faili lilikuwa na jina moja, Modest." Wakati huo huo, Salim alimwita. Wakati huo huo, Salim alimwita Juma faraghani. "Una uhakika Modest amerudi?" Juma akatikisa kichwa. "Ndiyo. Nimepata taarifa jana usiku." Salim akavuta pumzi ndefu. "Tulidhani alikufa. Nami niliamini hivyo." Juma akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akauliza, "Bosi, kuna jambo ambalo sijawahi kukuuliza. Ulifanya nini miaka 25 iliyopita?" Salim hakujibu. Aliinuka kutoka kwenye kiti chake na kutazama nje ya dirisha. Baada ya ukimya mrefu alisema, Kuna makosa ambayo mtu hawezi kuyafuta hata akitumia maisha yake yote." Juma alitambua kuwa Salim alikuwa akizungumza ukweli, lakini bado hakujua kosa hilo lilikuwa ni nini. Jioni ilipoingia, Victor alikuwa peke yake kwenye kaburi la mama yake. Aliweka maua taratibu, kisha akapiga magoti na kuahidi, "Mama, sitapumzika mpaka nijue aliyekuua, na kama Salim ndiye aliyehusika na kifo cha baba yangu, na kama Salim ndiye aliyehusika na kifo cha baba yangu, basi hata kama akinifanya tajiri, nitamhukumu kwa mikono yangu mwenyewe." Hakujua kuwa nyuma yake, umbali wa mita 20, Modest alikuwa amesimama akimsikiliza. Akatabasamu kwa huzuni, kisha Akanong'ona, "Pole mwanangu, hujui bado ukweli." Victor akageuka haraka baada ya kusikia sauti, lakini tayari Modesti alikuwa ametoweka. Kilichobaki ni upepo uliotikisa miti ya makaburi. Victor akatazama kila upande. Mbona ameniita mwanangu? Mwili wake wote ukasisimka. Je, Modesti alimaanisha nini? Na kwa nini alionekana kujua historia ya familia yake kuliko mtu mwingine yeyote? Itaendelea sehemu ya 8 katika simulizi hii ya Biashara Chafu katika kipengele cha damu ya siri. Hakikisha unafuatilia sehemu ya 8 hapa hapa Hamasa na Simulizi, utapata jibu kwamba Modesti ni nani na ana uhusiano gani na Victor. Asanteni kwa kunisikiliza.